Nilikuwa naomba nikusifie kwa sababu tangu nimekuona napata fikra za mbali, napata maono kwamba na wasiwasi siku kama ya leo Mungu waga anafungulia malaika waje kutembea, nawe ni mmoja wapo. Dada yangu umeumbika kusema ukweli, yaani na kasura fulani hivi kama mtoto mchanga ambaye ametoka hapo, umeumbika. Namkumbuka kuna malaika fulani nimeona kwenye video ya wazungu, yaani unafanana naye copyright. Dada yangu kasura kako kama mtoto mchanga hivi ambaye ana miaka 2. Yaani kwanza nikikuangalia hata nyuma pia umeumbika, yani kama vile useme kwamba fundo la minyasi. Si unaona? Yaani dadangu kusema ukweli wewe ni mzuri, hata macho yako yenyewe yanavutia. Kuna muda fulani nikikaa hapa ninavyoangalia naona kama vile moyo unadundia kwenye macho hivi. Kusema ukweli dadangu, kama siku yani sijui nisemaje, nilikuona kwa mara ya kwanza dada yangu. Tulikuwa pale kanisani, ulikuwa umekuja, ulikuwa unaimba nyimbo ya kuabudu. Kusema kweli dada yangu nilipenda sana mdomo wako. Mdomo wako ukiwa kanisani una hips nzuri. Tuseme tu na kweli, yani kama ni mwanamke fulani hivi ambaye ukipata kuwa na mtu kama mimi Bisho utapata kubwa.
No, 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 no.
Dadangu ni mzuri kusema kweli. Hizi nywele sijui umeenda kusuka India? Maana ndio kabisa saluni ya India hii ambayo ipo kwenye makuti. Dadangu kusema kweli ni mzuri sana. Sasa dada yangu, ili kukuonesha kwamba kweli wewe umeumbika. Mfano malaika. Yaani tangu nilivyokuona kusema kweli moyo wangu unahamahama. Yaani kuna muda mpaka nimekaa moyo unadundia kwenye mapaja unajua. Hapa cha kufanya sasa dadangu, twende nikakuoneshe jinsi gani ulivyokuwa umeumbika.
Amna, wewe nisikie tu hapa hapo jamani.
Twende wewe, twende. Hamna wewe, twende twende, yaani usijali. Twende.
Jamani kaka wewe.
Twende wewe, yaani unajua vitu kama hivi bwana, twende twende twende.